Sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame.
رب العباد.
Watu wa aina tatu
إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele
إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
anatokwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yunfakhu fi as-suri fata'tuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu, mtetezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika darasa lililotangulia tulikumbushana miongoni mwa nafasi ya sala katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tukaona ya kwamba jambo la mwisho, usia wa mwisho ambao aliusia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni swala. Vile vile tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao wanawaamrisha watu wa majumbani wafanye ibada, kawaamrisha viongozi, wazazi ndani ya nyumba kufanya ibada. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakemea wale ambao wanatekeleza sala katika wakati wanaoutaka. Muda anaoutaka ndio muda ambao anaswali. Akiwa na nafasi ndio anasali. Kazi zikiwa nyingi zimembana, yuko bize, hamna kusali. Hawa wamefanyiwa dhamma, wamekemewa vikali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Maryam, sura ya 19 aya ya 59 ya kwamba fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba fakhalafa min ba'dihim khalfun, patakuja kutokea watu baada ya maswahaba, sifa zao adha'u salata, wanapoteza swala. Sio kwamba hawaswali, hapana. Sala wanazisali katika wakati wanaoutakia wenyewe. Akiwa iko na kazi hamna kuswali. Mtu anafadhilisha kuona picha, kuona mkanda wa filamu kuliko kuswali. Ndugu zangu katika imani, Sasa Mwenyezi Mungu anasema adha'u salat, watu wanapoteza swala, wanasali wakati wanaotaka, wanasali vipindi wanavyovitaka. Akiwa na watu, muda wa sala ukifika anaona aibu, ndo anaenda nao kusali. Akiwa peke yake anasikia hayya ala salah ala falah, hamna kuswali. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani, ni hasara. Vijana wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waongoze, sijui ni bangi, sijui ni nini, wakiona kijana mwenzao anasali wanasema wewe umeua watu, mbona unasali sana? Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa maana inaonekana wale wenye kusali ni wale ambao wana madhambi mengi, sasa wanaenda kutubia kule. La ilaha illa Allah. Angalia maneno machafu haya. Kabura kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Maneno machafu ambayo wanatamka, maneno ya urongo, kwamba wenye kusali ni watu ambao wana madhambi. Ndugu zangu katika imani, au ambao hawaswali ndio wenye madhambi. Wenye kuswali wanapata thawabu, wanajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Alafu Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u shahawat, watu wanafuata matamanio, wanafuata matamanio ya dunia. Ndugu zao katika imani wanaacha swala. Angalia wakati wa harusi, watu wako bize na mambo ya harusi, watu hamna kuswali. Inafikia baba harusi wengine, wa mama harusi wengine wanapodolewa hamna kuswali. La ilaha illa Allah. Wattaba'u shahawat, matamanio yanapelekea watu hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa ngoma, watu wa mchiriku, watu wa baikoko, watu wa taarabu, watu wa msondongoma. La haula wala quwwata illa billah. Watu wanazama katika haya mambo ya shahawati, hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Namna gani tutapata nusura ya Allah tabaraka wa taala? Namna gani majumba yetu yatakuwa na nuru, ndugu zangu katika imani? Ikiwa imefikia Muislamu mwanadamu anafadhilisha kuangalia picha mwanzo mpaka mwisho, masaa matatu, picha ya Kihindi, picha ya Kinigeria, mtu haswali, hana habari, anasikia adhana ipo ndo kwenye picha, anasikia ikama na kimsala, anaendelea na picha. Watu wanasali anawasikia, anaendelea na picha. Watu wanashuka, anaendelea na picha. Wakati wa mpira, ndugu zangu katika imani, na hili ni balaa, la ilaha illallah. Angalia mbinu za makafiri, ndugu zangu katika imani. Vile vipindi vya swala, muda wa kuswali ndio mechi inaanza. Mechi inaanza ndio wanakimu sala.
Muislamu yupo radhi aache kusali, lakini aangalie mechi mwanzo wake. Na mwingine akishaona mwanzo hatoki mpaka mwisho. Hata zile dakika 15 za mapumziko mtu haendi kuswali, mtu anaangalia mechi. Na zile dakika za mapumziko na yeye anapumzika. Dakika 90 zikimalizika, watu wameshamaliza kusali muda mrefu, eti na yeye ndio anaenda kuswali. Astaghfirullah, astaghfirullah. Laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kazi wewe, kwambia sala ya magharibi inasaliwa muda fulani, au sala ya Aisha inasaliwa muda fulani, au vipindi vya sala vinajulikana muda fulani, sala ya alasiri. Mtu akija kusali unampa kitu fulani. Ule muda umefika, watu wamekuja wameswali, wanapewa zawadi zao. Muda umemalizika, muda mrefu umekwisha, alafu ndio kajitu kengine eti ndio kanakuja, kanaenda kutawadha, kanataka kuswali. Utampa nini huyu mtu huyu ambaye amechelewesha muda wa sala? Hana udhuru wa kisheria, udhuru wa kipuuzi, wa kipumbavu, ndugu zangu katika imani, wa kijinga. Ndio wanachuoni, baadhi ya wanachuoni wanazungumzia masala ya mpira. Wanakuambia ndani ya mpira kuna madhara makubwa. Mpira ndani yake kuna madhara makubwa. Katika mpira wachezaji wanacheza hali ya kuwa mapaja yanaonekana, na ni haramu Muislamu kuangalia paja la mtu bila udhuru wa kisheria. Labda anaumwa, ni dokta, yeye anaruhusiwa kuangalia. Lakini hawa wachezaji wanacheza hali ya kuwa mapaja yapo nje, ni makosa kuangalia paja la mtu. Angalia timu za Ulaya zile za makafiri, wanawake wamejaa uwanjani, wanawake na wenyewe wamevaa mapensi, mapaja ya wanawake yapo nje. Wamekuja uwanjani wanawake kuangalia mpira, wamevaa nguo za kaushi, wamevaa singlet, matiti yanaonekana, matiti yako nje, kifua kipo wazi, nywele ziko wazi. Wengine wanakuja kuangalia mpira, viuno viko wazi. Wewe Muislamu unatoa macho hivi, unatoa macho kama kichwa cha nyoka, unaangalia. Baya zaidi ndugu zangu katika imani, katika mpira panatokea ugomvi wa hali ya juu, inapelekea timu hii, hao wachezaji na hao wachezaji wengine wanachukiana, inafikia wengine hawasemi. Timu yake ikifungwa na wale washabiki, timu yake imefungwa, basi hasemi na mtu mwingine. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani, hii ni hatari. Bwana mmoja ananiambia wakati Manchester na Arsenal wanacheza, hasa mtoto wake alikuwa ni mpenzi wa timu moja kati ya hizi timu mbili. Hasa timu yake ikafungwa, akasikia uchungu. Timu inachezewa Ulaya, yeye yupo Tanzania, Afrika, timu yake imefungwa, analia. La haula wala quwwata illa billah. Angalia hasara hii ndugu zangu katika imani. Kule Ulaya hawakujui wewe, hawakufahamu, hawakutambui, eti timu inafungwa alafu wewe huku unalia. Wengine nafikia hata kula mtu hali kwa hasira, timu yake imefungwa. Kubwa zaidi ndugu zangu katika imani, Dakika 90 mtu anazipoteza. Umri unakwenda ndugu zangu katika imani, muda unakwenda, muda unapoenda unakwisha, ndio unaenda unasogea katika ajali yako. Kila dakika inavyokatika, kama anavyosema Hasanul Basri rahimahullahu ya kwamba mwanadamu, fahamu ya kwamba kila dakika inapokatika katika umri wako, kila dakika inapokatika katika uhai wako, fahamu ya kwamba ndio unakaribia katika ajali yako, unaenda unasogea kidogo kidogo. Dakika 90 zimemalizika, mtu hafanyi kitu hata kimoja. Mtu hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yake ni go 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 goal, ndio mtu anaikalia. Mtu akitaka kwenda kufunga goli, mtu anasimama, anakuwa na madadi, mtu anasimama, akipiga nje da amekosea, mtu anashtuka. Goli likiingia, mtu anasimama anafurahi. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, timu ya mtu ikifungwa mtu anachukia, lakini mtu ambaye anaacha sala wala huzuniki wala husikitiki. Astaghfirullah. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Fa aina tadhhabun, njia gani hiyo ambayo watu wameshika ndugu zangu katika imani? Ni njia mbaya, sio njia nzuri, haina kheri ndani yake. Wattabau shahawati, matamanio ndugu zangu katika imani, watu kuacha dini kuzama katika dunia, kuacha dini kuzama katika dunia ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hatukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupoteze umri wetu, tupoteze umri wetu katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tupoteze umri wetu ndugu zangu katika imani katika kuisoma dini yetu, katika kusikiliza madarasa, katika kuujua Uislamu wetu. Cha ajabu ndugu zangu katika imani, wallahi hali tulionayo inasikitisha. Muislamu anafahamu wachezaji wa Manchester wote, Manchester sijui Manchester United, sijui Manchester sijui City, wakina Liverpool, Brazil, yani zile timu zote za Ulaya Muislamu majina yapo kichwani. Astaghfirullah. Huu ni msiba wa Uislamu. Cha ajabu wale wachezaji na pesa ambazo wanapokea, kama ni kwa mwezi, kama ni kwa wiki, kama ni kwa wiki mbili, Muislamu anajua mchezaji fulani anapokea euro fulani kwa mwezi au kwa wiki, mtu anajua. Lakini muulize huyu, muulize majina ya watoto wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni wangapi, ni nani na nani, Muislamu hajui. Hajui chochote katika Uislamu wake. Muulize, hebu nisomee alhamdu, wallahi hajui. Nisomee kulu Allahu, mtu hajui. Lakini majina ya wacheza mpira na pesa ambazo wanapokea mtu anafahamu, vipo kichwani. Mchezaji fulani amenunuliwa kutoka kwenye timu fulani kenda timu fulani na kanunuliwa kiasi kadhaa, mtu anajua. Lakini katika dini hamna lolote. Wakina mama wengine wamehifadhi nyimbo, wamehifadhi taarabu katika vichwa vyao, Qur'ani hamna kitu, alhamdu hajui. Lakini nyimbo anaweza kuimba kuanzia asubuhi mpaka kesho kutwa. Ndugu zangu katika imani, turejeeni katika Uislamu wetu, turejeeni katika dini ndugu zangu katika imani. Umri unakwenda. Fa idha lam ta'rif masiraka fantasib la'allaka yahdika alqurun alawail. Muislam, kama hujui mwisho wako, Hebu jinasibu, wewe ni fulani bin fulani bin fulani, wewe ni nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Utakuta ima baba kisha tangulia kaburini, ima babu kisha tangulia kaburini, au mama kisha kufa, mtoto wako kisha kufa, mdogo wako kisha kufa, shangazi yako kisha kufa, mjomba wako kisha kufa, jirani yako kisha tangulia, shekhe wako kisha kufa, rais wako kisha kufa. Yeye pia anawasaidia katika makaburi yao, ndugu zao katika imani, ila ni yale mema ambayo walikuwa wakiyafanya katika uhai wako, katika uhai wao. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ndugu zangu katika imani. Tuacheni na mambo ya shahawati, mambo ya maladhati ambayo mwisho wake ni kumwangamiza mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na nafasi ya sala katika Uislamu akasema ya kwamba sala ni nguzo kubwa, nguzo ya pili baada ya shahada mbili. Katika hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, an nabii sallallahu alayhi wasallama qal bunya al-islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawmu Ramadan wa hajju al-bait. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Mahallu shahid wa iqamu sala, kusimamisha sala. Ndugu zangu katika imani, kusimamisha swala ni miongoni mwa nguzo arkanul Islam, nguzo za Uislamu tano. Kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hii ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili wa iqami swala, kusimamisha sala ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ikiwa mtu ambaye hasimamishi sala, huyo nguzo yake imebomoka. As-salatu imadu din, faman aqamaha faqad aqama ad-din waman tarakaha faqad hadama ad-din. Swala, ndugu zangu katika imani, ndiyo nguzo ya dini. Ambaye anaisimamisha swala, ambaye anaswali, huyo amesimamisha sala, huyo amesimamisha dini. Na ambaye haswali, ambaye ameachana na sala, huyo amevunja dini, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo sala ni nguzo kubwa baada ya shahada mbili katika Uislamu. Nguzo kubwa, ndugu zangu katika imani. Kama tulivyotangulia kusema katika vipindi vilivyotangulia, walikuwa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanasema ya kwamba hatuoni jambo ambalo mtu akiacha ni ukafiri kuliko swala. Swala ni jambo zito, jambo zito ndugu zangu katika imani. Alikuwa zama za maswahaba radhiallahu anhum, mtu ni mgonjwa anabebwa baina ya watu wawili, wanakuja wanampeleka mpaka katika safu, mpaka ndani ya sala wanamsimamisha, asiwi mnafiki, asiwi ni mutakhalifu, anaacha kuswali. Misikiti ni mingi ndugu zangu katika imani, lakini wako wapi wenye kuimarisha misikiti? Katika namna za kuimarisha misikiti ni kusali ndani ya misikiti, lakini misikiti inajengwa, wenye kuswali hawapo. Misikiti mingine imekuwa ndio sehemu ya kulalia mbuzi, ndugu zangu katika imani. Mbuzi ndio zinakuwa zinalala msikitini. Bwana mmoja ananiambia alienda sehemu wamejenga msikiti, hakuna wenye kuswali, mbuzi ndio zinalala mle ndani ya msikiti.
Na majumba yote ambayo yapo jirani na msikiti ni ya Waislamu, wakina Juma, wakina Abdallah, wakina Rajabu, wakina Jafari, wakina Muhammadi, wakina Suleiman, wakina Fatuma, wakina Rukia, wakina Zubeda, wakina Mwajuma, wakina Mwanaisha, wakina Madina. Lakini hawatekelezi sala, ndugu zangu katika imani. Sehemu nyingine wallahi, bwana mmoja ananiambia msikitini kule kwa imam ndio sehemu ya kuwekea madumu ya pombe, ndugu zangu katika imani, pombe zile za mnazi, zile pombe za mnazi ndio wale watu wa sehemu ile wanaweka msikitini kule kwa imam. Waislamu, la haula wala quwwata illa billah. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani? Sehemu ya imam ndio sehemu ya kuwekea madumu ya pombe. Bwana mmoja anafika hiyo sehemu anasema, vipi Waislamu hapa? Sema hey, ni jambo la kawaida kunywa pombe zile za mnazi zile. La haula wala quwwata illa billah. Na watu wakishalewa ndio wanakuja. Mtu akishakunywa ile pombe ya mnazi imemkolea sawa sawa, ndio anakuja kuswali. Kama hajaipata ile hamna kuswali. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuipe sala nafasi yake katika Uislamu. Tuipe sala nafasi katika dini yetu ya Kiislamu. Tuipe sala nafasi katika maisha yetu ya kila siku, ndugu zangu katika imani. Bila hivyo, ndugu zangu katika imani, itakuwa ni hasara. Itakuwa ni hasara hapa duniani na kaburini na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea insha Allah na kukumbushana zaidi na zaidi katika vipindi vinavyokuja, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa uhai. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu asamee wazazi wetu. Mwenyezi Mungu asamee wazazi wetu waliokufa na waliokuwa hai. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwenye kutekeleza swala, ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache insha Allah nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokea sala basi maamuma akiwa msikitini
Asisimame.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele.